Kwanza kabisa nianze kwa kukipongeza kwa dhati kabisa chama chetu cha ACT Wazalendo, hasa kamati ya uongozi ya chama ambayo kikatiba ndio iliyopewa mamlaka ya kupendekeza jina la mwanachama atakayekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar na kulipeleka kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Nawapongeza sana kwa chaguo sahihi. Kulikuwa kuna maneno mengi, lakini wasichokijua watu ni kwamba chama chetu kina taratibu zake za kufanya maamuzi, na ndio maana viongozi wote wa chama wanaojitambua wakati wanapiga kelele, tulikuwa tumetulia tuli, tukitambua sote tunashauriana na tunakuwa na kauli moja juu ya nani anafaa kuchukua nafasi ya makamu wa kwanza wa rais. Kwa hivyo nashukuru kamati ya uongozi kwa maamuzi ambayo wameyafanya, na namna ya kipekee kabisa nimpongeze na kumshukuru kwa dhati Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kupokea jina lililopendekezwa na akajua kwamba spirit ya maridhiano inataka ushirikiano wa pande zote mbili, na hatimaye leo akaamua kumtangaza ndugu yetu Mheshimiwa Othman Masoud Othman Sharif kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Pili, nimpongeze kwa dhati kakaangu Mheshimiwa Othman Masoud Othman kwa kwanza kukubali uamuzi wa chama kumpendekeza jina lake na kukubali kubeba mzigo huu mzito, kwa sababu hii ni dhamana nzito. Ametupa heshima kubwa sana. Sisi tunapaswa kumshukuru yeye kwa kukubali kubeba mzigo huu kwa niaba yetu sote. Namshukuru kwa hilo, lakini pia nampongeza kwa leo kupata uteuzi huu ambao bila shaka unaenea kabisa katika mwili wake kiwiliwili na akili yake aliyokuwa nayo katika siasa zetu za Zanzibar. Kwa hivyo namshukuru na kumpongeza kwa dhati naye. Vipi? Bahati nzuri ninashukuru nimepata muda mwingi sana wa kufanya kazi na Mheshimiwa Othman, kwanza katika Baraza la Wawakilishi, wakati huo akiwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar na mimi nikiwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi katika ile nafasi maarufu watu tulizoea kuita ya backbencher. Na kama tunavyojua, mara nyingi kunakuwa na mchuano na msuguano baina ya backbenchers na serikali, na yeye akiwa mwanasheria mkuu wa serikali alipaswa kutetea mambo mengi sana serikali, lakini siku zote alionyesha kipaji chake cha kwanza cha kuwa msikivu na anayezingatia hoja, na hilo katika uongozi jambo muhimu sana. Mara nyingi tulipokuwa tukitoa hoja katika Baraza la Wawakilishi, anapoona hoja zina mashiko, hata kama mswada umetoka serikalini, yeye akiwa mwanasheria mkuu akiwa na nafasi kubwa katika kutengeneza mswada ule, tunapotoa hoja mbadala za maana, alikuwa anakubali kuweka upande mapendekezo yaliyokuja na serikali na kuchukua mapendekezo yaliyotolewa na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi katika kuifanya miswada kuwa bora zaidi na kutupa Zanzibar sheria ambazo ni nzuri. Kwa hivyo hicho ni kipaji chake cha kwanza, kusikiliza na kuzingatia hoja badala ya utashi wa nafsi, ambalo ni jambo muhimu sana. La pili ambalo namweleza mimi ni kwamba ni mtu mwenye msimamo wa dhati usioyumba katika jambo analoliamini. Na hili limethibitika sana katika maeneo mengi. Mengine ametueleza mwenyewe dhahiri. Kwa mfano suala la bunge la katiba lilionekana wazi wazi, ambapo ilikuwa si rahisi kwa mtu wa nafasi yake kusimamia kile ambacho Wazanzibari walikuwa wanakitaka. Tunakumbuka sote katika bunge la katiba kulikuwa na katiba iliyoletwa au rasimu ya katiba iliyoletwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba ilikuwa ikiongozwa na Jaji Warioba, ambayo ndio iliakisi wananchi wanataka nini, na Mheshimiwa Othman alisimamia hilo. Yalipokuja mapendekezo ambayo yanakwenda kinyume na matakwa ya watu, hakumung'unya maneno, alisimama dhahir shahir kinaga ubaga ndani ya bunge la katiba, akaeleza msimamo wake, na vile vifungu vyote vilikuwa katika katiba pendekezwa ambao vilikuwa vinakwenda kinyume na maslahi ya Zanzibar akavipigia kura ya hapana. Ikawa idhara kubwa sana kwa upande wa watawala, wakidhani kwamba wanamdhalilisha yeye, lakini yeye alithibitisha kwa umma msimamo wake. Kwa hivyo hilo ni moja. Lakini la pili ni baada ya tukio lile sasa, ambapo amewahi kuandika mwenyewe kwamba aliitwa na kutakiwa ajiuzulu na aliyekuwa rais wakati ule Dr. Ali Mohamed Shein, na akamwambia kwamba siwezi kujiuzulu kwa sababu mimi sikutenda kosa. Wewe ulinipa dhamana, ukiona kwamba sikuitekeleza dhamana, wewe nivue nafasi, lakini mimi siwezi kujiuzulu. Unaupata mfano kama huu katika mahojiano mengi aliyofanya Maalim Seif alipoambiwa Na Mwalimu Nyerere siku alipofukuzwa Chama cha Mapinduzi kwamba ajiuzulu, akatuambia Maalim Seif kwamba alimwambia sijiuzulu mpaka mniambie kosa langu. Kwa hivyo hilo ni la pili kwa Mheshimiwa Othman, kwamba ametuonesha mfano wa msimamo wa dhati na usioyumba inapokuja masuala ya mambo ambayo anayaamini na hasa yanahusu maslahi ya nchi ya Zanzibar na watu wake. Othman ni uweledi wake wa mambo na maarifa makubwa aliyonayo katika mambo ya utawala, mambo ya uchumi, mambo ya sheria ndio hayasemeki kwa sababu ndio fani yake. Wengi ambao hawakupata nafasi ya kukaa naye Mheshimiwa Othman, ukimsikiliza tu pengine katika makongamano unaweza kudhani anaelewa yale ambayo anayazungumza katika yale makongamano, katika mambo ambayo amealikwa kuyazungumza. Lakini ukitaka kumfaidi Mheshimiwa Othman, ukae naye muzungumze, mletee wewe mada yoyote utakayozungumza nayo, utashangaa. Mheshimiwa Othman anazungumza uchumi, utadhani yeye mchumi. Anazungumza siasa, utadhani yeye ni mwanasiasa. Anazungumzia masuala ya utawala, utadhani yeye ni mtawala, mbali ya fani ya sheria ambayo amesomea. Lakini na kitu kingine ambacho pengine wengi hawajakithamini vile vile, kwa dira na mwelekeo ambao Zanzibar tunataka yende, ambao kama ilivyozungumzwa katika kipindi hichi cha mwanzo cha uongozi wa Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi na makamu wa kwanza aliyetangulia mbele haki Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu amlaze pema. Basi ule mwelekeo waliokuwa akiuonesha unahitaji mno ufahamu wa mambo wa vipi kutumia fursa za kistratejia ambapo nchi kama Zanzibar ipo kuweza kufungua milango ya biashara. Mheshimiwa Othman katika digrii yake ya pili, moja aliyoifanya katika uwanja wa sheria ni sheria inapoingia katika masuala ya kodi na masuala ya uendeshaji wa biashara ikiwemo makampuni. Kwa hivyo huo utakuwa ni msaada mkubwa sana kwetu katika dira ambayo tutakayoipeleka. Na jingine ambalo tutakalizungumza, yako mengi hatuyamalizi, lakini nimalizie la nne ambalo hilo ndio nampendea zaidi kuliko yote Mheshimiwa Othman. Mheshimiwa Othman ni mtu asiyependa fitna na si mroho wa madaraka. Na hili naweza kulidhihirisha kwa sababu kama watakumbuka Wazanzibari na kule chama tulichokuwa kwa zamani, hata miaka ya mwanzo, hasa mwaka uliopita tulipoingia ACT Wazalendo, kulikuwa na kikundi fulani ambacho kilikuwa kimejipanga kutaka kutukoroga na kutaka kuvuruga umoja wetu kwa maslahi yao, wakidhani kwamba wanaweza kutugawa ili wao maslahi yao yaweze kuwemo ndani ya chama. Na hawa walifanya kazi kubwa sana ya kumfitini na kusema Maalim Seif amechoka, hafai, akae upande, na walikuwa na watu wakiwafuata fuata wakidhani kwamba wangeweza kuwa washirika katika mikakati yao. Mmoja ambaye walimfuata alikuwa Mheshimiwa Othman, lakini alisimama kidete, na si tu waliwajibu wao, baadaye akaandika makala hadharani. Moja ilikuwa akisema kwamba Maalim Seif una mkate gaeni, tunaikumbuka sote, akionyesha kwamba tunahitaji uongozi kama Maalim Seif. Sasa ungetegemea kwa mtu ambaye ana tamaa au anapenda fitna angekaribisha yale, kwa sababu alikuwa anataka kumpandisha yeye, lakini alijua nafasi yake, na hili linaonyesha mapenzi yake na kutambua kwamba Maalim Seif alikuwa anahitajika, na leo ndio mtu sahihi sasa kuchukua nafasi ile kuliko kukubali fitna za wakati ule. Kwa hiyo nasema hili ameonesha pia ni mtu, na katika uongozi wa juu unahitaji mtu ambaye habebi fitna za kipumbavu, ambaye hapewi tamaa za kijingajinga akazibeba, anaongozwa zaidi na maslahi ya wenzake na maslahi ya nchi yake na watu wake. Kwa hivyo hayo ndio mambo manne ambayo mimi naweza kumweleza Mheshimiwa Othman Masoud, na kwa hakika sidhani kama tungepata chaguo bora kuliko Mheshimiwa Othman Masoud kuchukua nafasi hii na kutusogeza mbele. Kabla ya Zanzibar, nafikiri tuseme kwamba atakuwa msaada mkubwa sana kwa Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwa sababu kama alivyosema ana uzoefu mkubwa sana katika masuala ya utawala, masuala ya sheria. Sijui kama wengi tunafahamu kwamba katiba ya Zanzibar mwaka 1984, rasimu yake wakati ule mwaka 84 ilitengenezwa na marehemu Mheshimiwa Abubakar Khamis Bakari, Mungu amlaze pema. Lakini marekebisho mengi sana ya katiba ile, na hasa marekebisho ya 10 yaliyofanywa mwaka 2010 ambayo ndio iliyotafsiri dhana ya maridhiano ya kisiasa kuileta katika lugha ya kikatiba na kisheria, lakini na yale misingi ambayo Wazanzibari walifurahi mno yaliyotambulisha nafasi ya Zanzibar katika Jamhuri ya Muungano ilikuwa ina mkono wa Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Lakini mbali ya hayo, mageuzi mengi yaliyofanyika katika nchi hii, wengi hawajui pengine kwamba sheria ya utumishi wa umma iliyopitishwa mwaka 2011 ambayo ilikuwa ndio mswada wa mwanzo kuletwa katika serikali ya umoja wa kitaifa wakati tulipoingia Baraza la Wawakilishi sisi, ilikuwa kwa asilimia pengine zaidi ya 90 Ni mkono wa Mheshimiwa Othman Masoud na kazi aliyofanya ya utafiti ule. Lakini kuna vile vile ilipoanzishwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, ikiwa ni sehemu ya marekebisho ya mifumo yetu ya kisheria na kikatiba baada ya mwafaka wa pili ule, ambayo yenyewe ilitokana na marekebisho ya katiba, basi mtu aliyeaminiwa kuongoza ofisi ya DPP ya mkurugenzi wa mashtaka wa kwanza alikuwa yeye, na hakusimamia pale tu, lakini akafanya mageuzi makubwa kuijenga taasisi ambayo inaanza upya. Lakini eneo jingine ambayo ofisi ilikuwa imeyumba sana miaka ya nyuma, ofisi ya mwanasheria mkuu. Alipochaguliwa mwanasheria mkuu, alibadilisha sana mwelekeo wa ofisi ya mwanasheria mkuu na kutambua historia inayotoka. Hata ukiingia katika ofisi ile, alijenga jengo lile, lakini akaweka na sehemu ya kumbukumbu ya kuonesha Zanzibar ilivyopitia hatua mbalimbali za kisheria. Sasa mtu kama huyo, na mambo mengine mengi siwezi kuyataja yote hapa, lakini huwezi kutaja kamati au tume yoyote kubwa katika mabadiliko ya kiutawala au kisheria au katiba, yakiwemo masuala ya muungano kwa upande wa Zanzibar, ambayo Mheshimiwa Othman hakuwa mjumbe wake. Kwa hivyo huyu atakuwa na msaada mkubwa sana kwa kaka yetu, rais wetu Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi. Na kwa Zanzibari, bila shaka akimsaidia Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi atakuwa vile vile anawasaidia Wazanzibari. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba huyu mtu pamoja na kwamba hakuonekana katika majukwaa ya kisiasa ACT, lakini alikuwa akifanya kazi kadiri alivyoombwa na upande. Kabla ya kuja ACT tulikuwa kwa zamani, lakini katika ACT hakuna kazi ambayo aliombwa iwe na Maalim Seif mwenyewe au mara nyingi kwa kutumwa kama na sisi ambao ulikuwa unampelekea alikuwa anaikataa. Lakini huendi kwake akataka ushauri wa jambo lolote, wewe ukataka jambo la ushauri lolote akakurejesha nyuma, na mambo mengi sana akachangia. Ya karibuni kabisa, mnajua haikuwa rahisi kuombwa kwa mtu nafasi yake na utaalamu wake na kazi yake kuwa mjumbe wa kamati ya ilani ya ACT Wazalendo katika uchaguzi mkuu mwaka 2020, na si tu alikubali kuingia katika kamati, lakini wakati ilani inazinduliwa akakubali yeye kuja kuieleza ilani ile. Kwa hivyo ilikuwa jambo kubwa sana. Karibuni kashiriki katika makongamano ambayo yameelezea dhana hii ya mifarakano Zanzibar na vipi kuelekea maridhiano. Sasa yale aliyoeleza, Wazanzibari watarajia kwamba sasa anakwenda katika nafasi ambayo atapata ushauri katika serikali. Na katika hili kuna kitu kimoja tusidharau. Mara nyingine tunazungumzia kwamba makamu wa kwanza wa rais ni mshauri tu wa rais, lakini hatujui kwamba ushauri hasa ukiitwa ndiye mshauri mkuu wa rais, huyu ndio namba mbili katika madaraka kwa Zanzibar baada ya rais. Ni kwamba anapokuwa na uwanja mpana, anapokuwa na mawanda makubwa ya uelewa wa mambo, basi faida ile inakwenda kuingia katika ushauri na itarejea wananchi. Na kwa upande wa ACT Wazalendo tushukuru na tutegemee tumepata kiongozi thabiti. Labda moja, Mheshimiwa Othman hajapata kuwa mwanasiasa, nadhani hili atategemea kufanya kazi na wenzake, na hilo sina shaka naye, kwa sababu moja katika sifa yake vile vile ni kukubali kuwa sehemu ya kufanya kazi kama timu ya pamoja. Na mimi najua kwamba miaka yote ambayo tumekuwa naye, tumeshirikiana naye, tumezungumza naye, siku zote yeye ni mtu pale ambapo anahisi kwamba anahitaji kushikana mikono na wengine, anashikana mikono na wengine. Kwa hivyo katika siasa nadhani madam ana msimamo, madam mtu hapendi fitna, madam mtu hapendi madaraka, madam mtu ambaye ana uelewa mpana, itakuwa rahisi sana sasa kuingizwa katika uwanja wa siasa, na naamini ACT Wazalendo itapiga hatua mpya nyingine za mbele. Na la mwisho niseme, naamini roho ya Maalim Seif kule aliko leo imeridhika kabisa, na itakuwa na furaha kubwa kuona kwamba nafasi yake imechukuliwa na mtu kama Othman Masoud Othman. Wito wangu kwa Wazanzibari wenzangu wote, kwanza tupokee chaguo hili, tufurahie, tumuunge mkono, tukijua kwamba tumepata mtu sahihi wa kupokea kijiti cha uongozi katika serikali kwa nafasi ya makamu wa kwanza rais kutoka kwa aliyekuwa mpenzi wetu, mpendwa wetu, Mungu amlaze pema marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, na sasa tuna mtu mwingine thabiti wa kusonga mbele. Kwa hivyo tumuunge mkono, tumsaidie, tumpe kila aina ya uungwaji mkono anayohitaji ili kufanikisha yale ambayo yameanzishwa na Maalim Seif na Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi, na si mengine ni kuiona Zanzibar inaingia katika sura mpya, inaingia katika mwelekeo mpya, inapiga hatua kubwa za maendeleo, na tunarejesha jina, hadhi na haiba ya visiwa hivi vitukufu alivyotupa Mwenyezi Mungu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki.